Sababu ya kwanza kwa nini Yesu alikuwa akiomba na kwa nini sisi kama ni wanafunzi wa Yesu Kristo, kwa nini tuombe? Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kuendeleza ule muunganiko wetu tulionao na Mungu, au kuendeleza mahusiano yetu, ku maintain ile personal connection, yale mahusiano na muunganiko tulionao na Mungu. Sehemu pekee ya kuendeleza mahusiano yetu au muunganiko wetu katika namna ya rohoni na Mungu ambaye ndiye uzima, ndiye nuru, ni sehemu ya magoti, sehemu ya maombi. Sababu ya pili ya kwa nini mimi niombe ni kwa sababu ya kuandaa kwa ajili ya lile jambo la kimungu lililoko mbele yangu. Iwe ni mtumishi wa Mungu, tunapiga magoti kwa sababu ya kile kitu cha kihuduma au cha kiutumishi, iwe ni mwimbaji au ni mwanamuziki au ni chombo cha aina yote ile katika mwili wa Kristo. Ni kwa sababu ya kile kitu cha kimungu unachopaswa kukifanya mbele yako. Unahitaji nguvu ya kutosha magotini, kuomba, kuhusiana, kuwa connected na Mungu kwa ajili ya tukio la udhihirisho wa nguvu ya Mungu au mapenzi ya Mungu yaliko mbele yako. Sababu ya kwanza ni kusema ni kuendeleza ule muunganiko au mahusiano tulionao sisi pamoja na Mungu. Mahusiano haya ni kwa ajili ya afya yetu, mimi binafsi na Mungu. Hauwezi kwenda kuwahudumia wengine aidha katika uimbaji, katika muziki, katika utumishi wa huduma tano Mungu alizotupa. Hatuwezi kuwahudumia wengine kama sisi ndani yetu hatujaimarisha roho zetu vizuri au nafsi zetu vizuri. Kwa hiyo tunapiga magoti kuimarisha nafsi zetu, ile connection, muunganiko wetu na mahusiano yetu na Mungu tuliyopokea, ili pia tuweze kuwahudumia wengine walioko mbele yetu. Tunahitaji nguvu ya kutosha, misuli ya kutosha ndani yetu itakayoimarisha mahusiano yetu sisi na Mungu, ili tuweze kufaa pia kupata nguvu ya kutosha ya kuwahudumia watu wengine walioko mbele yetu. Hizo ni sababu mbili. Sababu ya tatu ni kwa sababu ya kutafuta maelekezo, guidance, kutafuta namna ya kuelekezwa. Tunaona kwenye Yohana sura ya 5 mstari wa 19, Yesu hakufanya chochote kile akiwa katika mwili isipokuwa ameona au amesikia kutoka kwa Baba yake. Sisi kama watumishi wa Mungu katika huduma yote ulionayo, iwe ni mwana maombi katika mwili wa Kristo, iwe ni mwanamuziki, iwe ni mwimbaji, iwe ni mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji, hatupasi kufanya chochote kile pasipo kusikia au kuona picha kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiyo final say, ndiyo sauti ya mwisho. Akisema yeye, hata kama mazingira hayataki, hata kama wanadamu waliotuzunguka, hata kama hali na changamoto zinapingana na kile tunachokifanya, ili mradi tu Mungu amesema, hilo jambo litaenda mbele, litafanikiwa. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kutaka ile muongozo kutoka kwa Mungu. Lakini sababu nyingine ya mwisho ni kupata neema ya kukabili hali fulani. Kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 39, Yesu Kristo ilipofika ule wakati wa kujidhabihu, kujitoa kama dhabihu, mauti ilipokuwa mbele yake katika hali ya mwili wa kibinadamu ilikuwa ni ngumu sana kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alienda mlimani, alikuwa akijitenga ili kukabiliana na lile jaribu lililo mbele yake. Kuna wakati Yesu anasema ombeni msije mkaingia nini? Majaribuni. Kwa lugha rahisi, tunapokuwa nje ya kuomba, nje ya kuzungumza na Baba yetu, tunapokuwa nje ya magoti, ni rahisi sana majaribu kutufanyaje? Kutukandamiza au kutukalia kwa juu. Lakini tunapokuwa katika magoti, tukihusiana, tukiwasiliana na Baba yetu aliye wa mbinguni, tunapata maelekezo, tunapata namna, tunapata njia. Mungu anatufanyia mlango wa kutokea.
Lakini sio nje ya kuomba, sio nje ya magoti. Kwa nini sasa Yesu Kristo alikuwa na ujasiri na kwa nini alijiamini katika kile alichokifanya? Ukiangalia kwenye Marko sura ya 11, Marko 11 mstari wa 27 hadi 33, tunaona wazee wanakuja, wakuu wa makuhani pamoja na Mafarisayo na Masadukayo na waandishi, wanamwambia wewe unafanya hayo mambo kwa mamlaka ya nani? Yesu akasema sitawajibu mpaka mnijibu swali langu. Akawaambia Yohana Mbatizaji alibatiza. Nani alimwambia abatize? Alibatiza kwa mamlaka ya nani? Wakatoka pembeni wakajitenga, wakasema tukimwambia kwa mamlaka ya Mungu watasema mbona mkumfuata? Tukisema kwa mamlaka yake mwenyewe watu hawatatuelewa kwa sababu wanamheshimu Yohana Mbatizaji. Basi tule tukamwambia kwamba sisi hatuelewi alikuwa anabatiza kwa mamlaka ya nani. Kumbuka walikuwa ni wakuu wa dini, walikuwa ni mabishop, waandishi na Mafarisayo, wazee wa Torati, wazee wa sheria. Wanaiuliza mamlaka ilikuwa inafanya kazi kwa Yesu Kristo ni mamlaka ya nani? Lakini tukisoma hapo kwenye Yohana sura ya 12 mstari wa 49 anasema,
kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
Anasema sikunena kwa nafsi yangu mimi mwenyewe, bali Baba aliyeniagiza na kunipeleka na kunileta kwenu. Yeye ndio anaweza kunipa kwa yeye. Wapi niseme na nini niseme. Unaposimama kama mtumishi wa Mungu kutangaza au kutamka chochote kile ambacho sio nafsi yako inataka hicho kitu utangaze, kwa kuwa tu Mungu amesema utangaze, yeye aliyekuambia ndio atakayefanikisha. Kuna backup, kuna nguvu, kuna uwezo wa kimungu wa kutekeleza. Mungu uliangalia neno lake apate kufanyaje? Kulitimiza. Lakini tukiibuka tukitangaza jambo, tukisema kile ambacho sio Mungu amesema, ni dhahiri kwamba hakitaweza kutokea. Kwa nini? Hakina nguvu ya uhuisho wa kimungu, hakina backup ya Roho wa Mungu.